Hujambo na karibu. Naitwa Wanjiru Mbugua na nisaidia hivi leo katika mwelekezi wangu wa ishara ni Byron Abuni. Rais William Ruto amesema kuwa vishawishi vya kuwezesha kupunguzwa kwa bei ya unga wa mahindi havitarejeshwa. Rais aliyasema hayo katika kaunti ya Kirinyaga wakati wa uzinduzi wa bwawa la Thiba linaloweza kuhifadhi cubic mita milioni 15 za maji.
Bwawa la Thiba.
Alisema kuwa utawala wake badala yake utapunguza bei ya mbolea na pembejeo nyingine za kilimo ili kuimarisha uzalishaji na kukomesha tatizo la kila mara la ukosefu wa chakula cha kutosha humu nchini.
Katika siku za hivi majuzi, Rais William Ruto amekuwa akikabiliwa na shinikizo kwamba atimize ahadi yake ya kupunguza bei ya unga ambayo bado ni ghali mno kwa familia nyingi humu nchini. Upande wa upinzani ukiongozwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga umemkosoa rais kutokana na uamuzi wake wa kuondoa vishawishi vya kupungua bei ya unga iliyoanzishwa na utawala uliopita. Hata hivyo, rais alikariri kwamba vishawishi hivyo haviwezi kuhimiliwa.
Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu ambao wanafikiria ya kwamba tutaenda ile barabara walienda. Si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi mmoja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi 100. Sasa wanataka kuturudisha huko.
Rais aliyasema haya wakati wa uzinduzi wa bwawa la Thiba lenye uwezo wa kuhifadhi cubic mita milioni 15 za maji linalonuiwa kuimarisha uzalishaji mpunga katika kaunti ya Kirinyaga kwa kuongeza ekari 10,000 zaidi. Alikariri mtazamo mpya wa serikali yake wa kupunguza gharama ya uzalishaji badala ya utumiaji bidhaa.
Sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi mmoja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula. So our competitors must know that we have a different approach.
Rais Ruto aliwashutumu wakosoaji wake kwa kuhusika kwenye changamoto zilizosababisha bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi kufikia shilingi 230.
It's a world of difference, and we are going to teach them agricultural economics. Ndio waelewe. Wao ndio wametusukuma kwa miaka 4 mpaka unga ikatoka shilingi 100 mpaka ikafika 230. And it's a process of 4 years, kwa sababu walikwamisha kwanza mambo ya mbolea,
Unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji.
The solution to getting cheaper food is increasing productivity, and we will be able to increase productivity by moving away from rain-fed agriculture to irrigation, as you are doing here today.
Huku serikali ikilenga kunyunyiza maji kwenye eneo la ekari 200,000, rais alisema ana imani kwamba Kenya inaweza kuzalisha chakula cha kutosha kwa matumizi badala ya kuagiza kutokana na upungufu katika uzalishaji.
kwa sababu ni aibu sana katika karne ya 21, miaka 50 karibu 60 baada ya sisi kuwa taifa huru, bado tunalala njaa. That is the shame of a nation that doesn't have a plan on how to grow its food.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.